Tuna hisia labda kuna lolote jambo, kwa sababu goli tuna uhakika tumekosa goli nyingi mno. Hawa walikuwa wapigwe 10, lakini kwa riziki za Mwenyezi Mungu katupangia sisi ushindi, tumefanikiwa. Lakini sisi tunachosema, sisi hatumkimbizi mwizi kimya kimya, ila sisi tunapiga msaada mbele. Kwa hiyo yule mwizi wetu tulikuwa tunamtafuta na tafuta makombe ili aondoke nayo, bahati nzuri tumempata. Kwa sababu kila kona tumegonga kila kona, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tayari huyo hapo mbele. Sasa tumemkosa kote. Wasitegemee sisi kama Simba, wasitegemee wao kwenye maisha yao, tutawaacha, hatutawaacha kamwe. Na huyo Mayele tena hatetemeki katika maisha. Huyo kashakatwa moto kama Makambo alivyokatwa moto.
Unazungumziaje kiwango bora sana kwa Banda, Peter Banda?
Peter Banda kaja, unajua sio yeye Peter Banda. Watu wafupi siku zote changa zao moto. Hata Morrison alipoondoka kaondoka tu, ni madhaifu yake, hatujui uongozi wetu umeamua nini. Lakini watu wafupi ni watata, dada yangu, usiambiwe. Usiambiwe mwandishi, huwa waogopi chochote, alafu ni wafanya mazuri tu. Mabaya madogo madogo kwao ni madhaifu. Peter Banda mimi na uhakika anakaba nafasi nyingi sana. Atakaba nafasi ya Miquissone, atakaba nafasi ya Morrison. Na uhakika ni mtoto mdogo, alafu ukiliangalia ni chipuko jipya, linacheza linajiachia.
Kipindi cha kwanza wanaonekana wachezaji kwa mfano upande wa mastreka wakufanya vizuri. Kwako wewe unadhani kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Yanga Africa kwenye mchezo wa nusu finali unaozungumziaje?
Unajua unapozungumzia Seka, labda tuseme kwa pale mbele forward. Kwa forward yani pale pamekuwa na mgogoro kidogo, lakini tuna uhakika hayo madhaifu walichokitizama leo wana uwezo wa kuyatengeneza, lakini sisi hatumzungumzii kwa sasa hivi. Tunavyomzungumzia Yanga, Yanga tumemtafuta mpaka hadi chumba cha bibi. Tumempata, tumemkosa huku, tunakuja kumpata. Wewe unadhania inakuwaje? Sio burudani? Huu tutawatafuta popote, wapange Mwanza, wapange Bukoba, wapange Shinyanga, wapi, sisi tutawatafuta tu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu tumefanya ibada usiku na mchana, imekuja huyo kachungulia ta watu wamwache.
Tunashukuru. Hii tunatarajia lazima tuingie nusu finali kwa sababu ili kombe lazima tulichukue. Kwa hiyo tunajua, alafu tunajua kwamba lazima tuingie nusu finali. Tunayomkuta ni yule ambaye tunajua alizulumu hapo nyuma kuingia hatua hii. Kwa hiyo tunatakiwa tukalipe deni. Deni la Mbulu siku zote analipa kanga.
Unahisi Yanga alimdhulumu Geita Gold?
Ya, sana sana kupitia mwamuzi alimdhulumu. Watoto wametoka wamevuja jasho, lakini walikuwa wanalia juu ya ile ilichofanyika. Kwa hiyo ina maana walikuwa wamewadhulumu, lakini sisi tutaenda kulipa deni. Kama Kagera alivyomdhulumu, kama alivyomdhulumu Kagera wakati wa FA, basi sisi tunaenda kumlipa kama tulivyolipa wakati ule kumshinda Geita.